Uhali gani? Natumai mzima wa afya popote unapoitegea KTN News na taarifa hizi za mbiu ya KTN. Na iwapo unasherehekea sikukuu za Krismasi, vile vile kwamba sherehe hizo zipo shwari na mambo yapo sambamba. Karibu kwenye taarifa ni kujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari, yakiwa yapo mengi tuliyokuandalia. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na kusihi uandamane nami kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Na moja kwa moja tukianza, tuanze na hili ambapo askofu mkuu wa kanisa Katoliki Philip Anyolo amezungumzia umuhimu wa familia wakati wa Kenya wanasherehekea sikukuu ya Krismasi. Awali aligusia swala la ndoa za jinsia moja akitaja kuwa zinakwenda kinyume na mafundisho ya Mungu na kanisa.
That Christmas is a moment of charity also. Charity meaning you share what you have with those ones who may have nothing in their lives. We know we are undergoing through turmoils of economical challenges. So many people have nothing for their own and nothing to eat. I want to encourage our travelers to take note that even along the paths and the roads they are traveling, they are not alone. So take care of one another. Be mindful of one another so that we may avoid